VibrationTV, burudani masikioni pako.
Karibu sana VibrationTV na ripota wako wa entertainment niite Blue Boy, na leo kuna exclusive interview niko na mwanangu sana, ni moja kati ya msanii ambaye anafanya mziki mzuri sana, mziki wa kuipeleka BM to the world duniani. Niko naye hapa anaitwa Funny Boy. Nimeona leo niishi naye kwenye screen zetu aweze kutuambia yale mawili matatu ambayo kunayo kwa ajili ya wewe mwanafamilia wetu. Behind camera niko na director Say, mimi niite Blue Boy na hapa ni VibrationTV. Kaka vipi?
Safi.
Kama kaka.
Abarida.
Mishi vipi?
Tunatulia nazo.
Mnatulia.
Tunaishi yani.
Tunaishi.
Yeah.
Labda mimi nimekutambulisha kwa jina la Funny Boy, labda unaweza kuwa na jina lingine.
Mimi hamna. Funny Boy tu hivyo hivyo.
Yeah. Ni Funny Boy.
Yeah.
Sasa hivi ngoma yako ya Babu ambayo ulifanya na Wizz Gang ni moja kati ya track ambayo inaendelea kutembea huko YouTube na ina watazamaji wengi. Sasa hivi na kama watazamaji wangapi?
Hivi tano hivi.
Ina watazamaji wangapi?
K5. Namaanisha K5 ya.
K5. Yeah. Na ndo kazi ya mwisho kupost hivi?
Ya, ndo kazi ya mwisho kabisa.
Ina kama muda gani?
Hivi wiki moja kabisa.
Wiki moja. Ya, lakini huko mtaani kumekuwa kuna maneno mengi watu wakijiuliza sana, mbona kazi aliyoifanya yeye inaitwa Babu? Alafu tukija kuangalia na kazi ya Uba nayo ni Babu, na kazi iliyoanza ni ya Uba. Hii imekaaje kwanza Uba atumie jina la Babu na wewe utumie jina la Babu?
Issue story kubwa ni hivi.
Yeah.
Kwa sababu mimi ndo wa kwanza kuleta hizo idea hapa.
Yeah.
Hizo za babu. Nilianza kupiga na Wizz Gang, nikaanza naye kwa Rwanda.
Okay.
Nikachana Rwanda tukaposti hadi video ikaishana, nikakaa chini mwenyewe. Nikaangalia jinsi gani ya kufanya, nikaangalia, nikachakachua, nikaona babu ina style nikipiga na Wizz Gang.
Yeah.
Yeah, nikampia Wizz Gang simu, vipi safi mzima mzima. Uko wapi? Akaniambia, mimi nipo nyumbani. Kwa nyumbani? Basi poa, mimi nakukuta hapo nyumbani chapo. Nasikia. Sema basi poa, mimi nikachukua boda hadi Maomboi kwake. Nilipofika pale nikampa story yote, ni hivi ni hivi ni hivi babu ni hivi. Alafu nikamwambia bana, sitaki ukawia. Inabidi kesho tuingie nini? Tuingie studio tutoe ngoma. Nilipomwambia hivyo basi akasema basi poa, nitakucheki. Nikachukua boda nikakuja hadi nyumbani. Kufika nyumbani, cha kunishangaza zaidi, nikasikia ananipigia simu, "Oa dogo, mimi nipo zangu studio, sitapata muda wa kuja." Akasema kwa nini? Kwa una rekodi ngoma gani? Eti na rekodi na kama ndo Huba, kama ndo Huba huyo. Ya, najua ni Huba. Eti tunapiga ngoma ya babu. Babu, si babu si ni idea yangu. Akasema hamna. Mimi nakaushia napitana hiyo hiyo. Akasema hamna, umefanya vibaya blaza eti. Hamna dogo yangu, nimeona nifanye fair kwa sababu ya hivyo. Sasa mtapiga Kibemba au Kiswahili? Akasema eti sisi tutapiga ya Kiswahili. Ya ba ya shiolo kama ndo shiolo mimi sijui. Sasa basi poa blaza. Huko nikaanza nikakata simu kwa hasira. Hiyo nilikuwa nishakuwa studio tayari. Kaona bisi nistue sana kwa sababu ni msanii mwenzangu ko. Sio kazi ya kwanza kufanya na, ila nilihuzunika sana moyoni. Alivyokuja studio ilikuwa kama mida saa 12 hivi. Nishakata tamaa na tarudi zangu nyumbani. Dogo nishamaliza kwa Uba, natoa EP. Kwa hiyo nishapiga shiolo ni naona tubadilisha idea, akasema hamna, mimi siwezi badilisha idea, nishaimba tayari. Kwa hiyo kwa nilikuwa nishakutoa kabisa, kama nilikuwa jua autoimba.
Okay.
Dogo hapana dogo hivyo na hivyo, basi nikamwambia pita hivyo hivyo, ila nilihuzunika sana kwa sababu ni kitu ambacho ila anakuja niharibia maisha. Kondo hivyo tukaishi hivyo hivyo tu.
Yeah.
Kuona ni blaza wangu siwezi kumwangusha. Acha tuishi hivyo.
Yaani hapo nataka kumaanisha kwamba alivyofanya kazi na Uba walitumia madini yako.
Nikisema tuseme ni madieno kwa sababu idea ni ya kwangu mimi. Idea ni ya kwangu na hichi kitu sikuwa nataka nikiseme kwenye media kwa sababu najua media ndio kila kitu, ndio msanii, media ndio msanii. Ila acha tu iwe hivyo. Yeah.
Okay.
Ndio hivyo.
Na baada ya kukufuata kukuambia kwamba nimeshamalizana na Uba, mkaweza kuandaa idea nyingine ama mlipita na nyinyi na hiyo hiyo idea?
Tulipita na hiyo hiyo, ikabidi tu nipite nayo kwa sababu sikuwa na budget nyingine idea. Kwa nikaamua kwanza nitoe hivyo ili nitoke kwenye akili yangu. Nikaamua tu nifanye hivyo kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nishaweka moyoni nitakifanya na nimekifanya na kimeenda vizuri, japokuwa nimeumia sana kwenye moyo, ila inabidi nikaushie.
Kuliweza kutokea mambo ya maneno maneno, kutupiana maneno na Wizz Gang baada ya kufanya kitu kama na hicho?
Hamna, kwa sababu naye ni mtu anaona ameshakosea. Alikaa kimya, lakini aliona ana nanili kujibu kabisa. Kuona na mimi niliwahi kupost ile ngoma kwa sababu nilifaa kuona hawajapost, mimi nikawahi kupost. Akasema wewe dogo hivi na hivi vitu vingi sana. Kwa sababu basi Uba hiyo ni demo, hawezi kupeleka sehemu.
Mimi ndo mdogo wako. Sema hapana dogo, unajua ule demu hivi na yeye tunaishi naye. Nikasema hamna. Tukasema vingi tu. Kama nikaushila, tulisema vingi sana, vingi sana.
Yeah.
Yeah.
Pia Huba ukuweza kumtafuta hata Huba kuweza kumwambia kwamba hiyo idea ambayo mmefanya na Wizz Gang ni idea yangu, ukuweza kumtafuta hata mkaongea kitu chochote kuhusiana na idea hiyo?
Ama nimeona ni usenge, nikimtafuta itaonekana msenge mavi, usela mavi yani, kwa sababu ni kitu changu kwenda kujishusha kwake tena nikaona ni dharau. Fadhali nikaushie tu tuishi hivyo hivyo.
Yeah. Ila sasa hivi mahusiano yako na Wizz Gang yako poa tu.
Ya, niseme yako poa, yako poa. Tunaishi.
Yeah. Lakini ulijisikia vibaya sana baada ya kuona nimeandaa idea, nimekuchorea mpaka mchongo, nimekwambia iko hivi na hivi na hivi, alafu baadaye nakuja kusikia track, naona track yako wewe na Huba ni ile ile idea yangu. Ulijisikia vibaya sana kabisa.
Wa brother, nimejisikia vibaya. Unajua kujisikia vibaya? Yaani nimejikaza kwa sababu ni mwanaume, nikaona tuishi tu kwa sababu ishatokea. Ya, ishatokea. Tuingie humo humo ili tuishi na watu vizuri.
Yeah. Lakini pia una visa vingi, una visa vingi tu hapo majuzi juzi hapo Trending Music Nyarugusu Camp. Nimeona post yao fulani hivyo wanakuweka wewe na Majasili. Alafu wanasema kwamba nyinyi ni ndugu na isitoshe wanasema kama kuna collab inakuja hivi. Sasa nataka utuweke wazi. Je, yale maneno yana ukweli ama ni skendo tu?
Ile maneno bana yana ukweli. Tukiyachunguza vizuri yana ukweli kwa sababu Majesty ni mdogo wangu. Tuseme ni mtoto wangu, sio mdogo. Mtoto kwa sababu ni mtoto wa bla zangu. Ni mdogo wangu, tuliishi naye hapo Kigoma sana, ila kulikuja fununu fulani ambayo nimeisikia kwake. Alitaka kunishirikisha mimi. Alafu nikampita mpita hivi hivi hivi. Kwa hiyo skendo ndo akapatia trending media wakaposti vya kwao. Ya, ila hayakunigusa sana kwa sababu amemgusa yeye na ndio maana ameiposti.
Yeah.
Ya.
Haya kumgusa sana lakini amemgusa.
Amemgusa yeye kwa sababu ndio ametoa hiyo story yote kwa media. Kwa media kaifanyia kazi kama media.
Yeah. Na sasa hivi bado hiyo kazi yenu ipo hapa hapa, tuitegemee itatoka?
Mimi
Yeah.
kusema ukweli bana sijui na sidhani, labda mimi mwenyewe ndio itatoka hivi soon kabisa, itaitwa My Challenge na inatoka hivi soon. Ya, na kutoka hiyo kuna nyingine maana ni kama tatu.
Okay.
Kuna mimi na BG msanii wangu, yani namtegemea sana kwa sasa kwa sababu nishakuwa naye pamoja, tunashare vitu vingi sana kwa utegemee hicho, na hivi soon nitawatambulisha.
Okay.
Ikifika muda utaongea.
Yeah.
Yeah.
Umesema kuwa kuna msanii wako. Je, wewe mnafanya kazi kwenye lebo ama wewe ndo kama management yake?
Bro, mimi sifanyi kazi kwenye lebo au kundi.
Yeah.
Hamna, mimi siishi hivyo.
Okay.
Kwa sababu gani? Niliwahi kuwa kwenye lebo au kwenye kundi, nikafeli, ndo nikaona siwezi tengeneza tena lebo au kundi. Mimi ni mtu binafsi ambaye najitegemea, japokuwa na management ambayo hapo Ulaya, ila najitegemea hapa Maomboi.
Yeah.
Yeah, wanakuambia sio kila kitu ambacho utamuomba bosi wako.
Okay.
Yeah, nikaamua kipato changu mimi na kuna watu ambao wana vipaji vyao hapa nyumbani, ya inabidi tuwachukue tuwatengeneze.
Wana talent kama yako.
Kwa hiyo nikakuja kaa chini nikaangalia nikamuona Bijibu.
Yeah.
Maana ni style sana. Hivi soon nitawatambulisha.
Okay. Utatutambulisha.
Nitawatambulisha, mtasikia ngoma yake mpya hivi soon, karibuni.
Yeah. Ngoma mpya ambayo imetoka kwa udhamini wa Funny Boy.
Kabisa.
Hivi sasa tunaweza tukaongelea kwamba kilichosababisha mpaka Majasili akaweza kupeleka mambo kama yale kwenye media ni baada ya wewe kumnyima collab ama?
Baada ya kuima collab na ndio maana amepanic.
Okay.
Haingekuwa collab angepanic kwa sababu nimekataa na ni mchongo wake. Inabidi panic.
Yeah.
Ya, kwa sababu mimi ni ndugu yake ko inabidi panic hivyo hivyo.
Yeah. Nikianukuu maneno yake kule Trending Music Nyarugusu, kule amesema tu kuwa nyinyi, wewe na yeye ni ndugu, ni mkubwa na mdogo, na isitoshi mnaandaa collab. Hajaleta neno lolote la matusi. Hii ilikuwa ni kama kuwataarifu watu, kuambia watu wakae mkao wa kula, kuna kitu kinakuja.
Kabisa.
Okay.
Ya, ni ukweli. Ila tuseme ni mdogo wangu ama mimi ni mdogo wake kwa sababu kimo.
Yeah.
Anaona kimo na mbili kimo vile vile.
Yeah.
Ila mimi ni father yake kabisa, father yake mdogo.
Ni babake. Yeah. Labda nirudie kule kule kwa hichi alichokifanya Wizz Gang pamoja na Huba, tutegemee siku moja mnaweza mkashirikiana tena kwenye kazi moja.
Kudadeki mimi sidhani. Kukutana kwetu tunakutana tunapiga story vitu kama kwa sababu sisi ni wana tunakujibu kabisa. Kuona na mimi niliwahi kupost ile ngoma kwa sababu nilifaa kuona hawajapost, mimi nikawahi kupost. Akasema wewe dogo hivi na hivi vitu vingi sana. Kwa sababu basi Huba hiyo ni demo, hawezi kupeleka sehemu. Mimi ndo mdogo wako. Sema hapana dogo, unajua ule demo hivi na yeye tunaishi naye. Nikasema hamna.
Tukasema vingi tu. Kama nikaushila tulisema vingi sana, vingi sana.
Yeah.
Yeah.
Pia Uba ukuweza kumtafuta hata Uba kuweza kumwambia kwamba hiyo idea ambayo mmefanya na Wizz Gang ni idea yangu, kuweza kumtafuta hata mkaongea kitu chochote kuhusiana na idea hiyo?
Ama nimeona ni usenge nikimtafuta itaonekana msenge mavi, usela mavi yani, kwa sababu ni kitu changu kwenda kujishusha kwake tena nikaona ni dharau. Fadhali kauishie tu tuishi hivyo hivyo.
Yeah. Ila sasa hivi mahusiano yako na Wizz Gang yako poa tu.
Niseme yako poa, yako poa. Tunaishi.
Yeah. Lakini ulijisikia vibaya sana baada ya kuona nimeandaa idea, nimekuchorea mpaka mchongo, nimekwambia iko hivi na hivi na hivi, alafu baadaye nakuja kusikia track, naona track yako na Uba ni ile ile idea yangu. Ulijisikia vibaya sana kabisa.
Wa brother, nimejisikia vibaya. Unajua kujisikia vibaya? Yaani nimejikaza kwa sababu ni mwanaume, nikaona tuishi tu kwa sababu ishatokea.
Yeah.
Ya, ishatokea. Tuingie humo humo ili tuishi na watu vizuri.
Yeah. Lakini pia una visa vingi, una visa vingi tu hapo majuzi juzi hapo Trending Music Nyarugusu Camp. Nimeona post yao fulani hivyo wanakuweka wewe na Majasli. Alafu wanasema kwamba nyinyi ni ndugu na isitoshe wanasema kama kuna collab inakuja hivi. Sasa nataka utuweke wazi. Je, yale maneno yana ukweli ama ni skendo tu?
Ile maneno bana yana ukweli. Tukiyachunguza vizuri yana ukweli kwa sababu Majesty ni mdogo wangu. Tuseme ni mtoto wangu, sio mdogo, mtoto kwa sababu ni mtoto wa bla zangu.
Yeah.
Ni mdogo wangu, tuliishi naye hapo Kigoma sana, ila kulikuja fununu fulani ambayo nimeisikia kwake.
Yeah.
Alitaka kunishirikisha mimi.
Yeah.
Afu nikampita mpita hivi hivi hivi. Kwa hiyo skendo ndo akapatia trending media wakaposti vya kwao.
Yeah.
Yeah, ila hayakunigusa sana kwa sababu amemgusa yeye na ndio maana ameiposti.
Yeah.
Yeah.
Haya kumgusa sana lakini amemgusa.
Amemgusa yeye kwa sababu ndio ametoa hiyo story yote kwa media.
Yeah.
Kwa media kaifanyia kazi kama media.
Yeah. Na sasa hivi bado hiyo kazi yenu ipo hapa hapa, tuitegemee itatoka?
Mimi
Yeah.
kusema ukweli bana sijui na sidhani, labda mimi mwenyewe ndio itatoka hivi soon kabisa, itaitwa My Challenge na inatoka hivi soon. Ya, na kutoka hiyo kuna nyingine maana ni kama tatu.
Okay.
Kuna mimi na BG msanii wangu, yani namtegemea sana kwa sasa kwa sababu nishakuwa naye pamoja. Tunashare vitu vingi sana kwa mtegemee hicho na hivi soon nitawatambulisha.
Yeah. Okay.
Ikifika muda utaongea.
Yeah.
Yeah.
Umesema kuwa kuna msanii wako. Je, wewe mnafanya kazi kwenye lebo ama wewe ndo kama management yake?
Bro, mimi sifanyagi kazi kwenye lebo au kundi.
Yeah.
Hamna, mimi siishi hivyo.
Okay.
Kwa sababu gani? Niliwahi kuwa kwenye lebo au kwenye kundi. Nikafeli, ndo nikaona siwezi tengeneza tena lebo au kundi. Mimi ni mtu binafsi ambaye najitegemea japo sidhani, japokuwa amesema mtu anajiacha nyuma, ila watano
Yeah. Yeah. Yeah, wewe usijitaje.
wapo, ila wa kwanza Franksho.
Yeah, friends wa kwanza.
Nampenda Franksho sana kwa sababu ni mtu ambaye anajituma, japokuwa support yake haijakaa vizuri ila anapambana.
Okay.
Na wa pili ni Malvo.
Malu.
Ya, ni mtu ambaye anajituma sana.
Okay.
Mimi nataja watatu tu.
Kwa sababu gani?
Watatu watatosha bla zangu.
Yeah.
Na watatu ni Sam ambaye ya yupo kwenye najua Bana Ponga kama sijakosea.
Sam TZ Melody. Wow. Bana Pongo. Yeah, watatu. Nifikishie watano na wa kike mmoja.
Wa moja. Huyo wa nne niweke Sabrina, ni mtu ambaye amefanya vizuri ngoma zake vizuri na zinaenda.
Yeah, lakini sio mwaka huu zile.
Blaza ni za mwaka huu.
Yeah.
Tumepiga tuangalie. Ni za mwaka huu tumepiga tuangalie. Tumepiga Mafu, tukapiga naye.
Yeah.
Tukapiga na watano, nilikwambia Sabrina ndo wa nne, ndo mwanamke.
Watano. Yeah. Yeah.
Watano tuangalie kwenye akili yangu. Nachakachua sasa kwa sababu umesema ni force yani.
Yeah.
Hapo ndo na force ya akili sasa na mimi. Watano ni mweke Full Bugatti. Ya, umenikumbusha kitu kabisa.
Nyagomeni.
Blaza Nyagome siwezi kumweka kwa sababu mimi siwezi kumweka tu kiufupi.
Yeah.
Acha nimweke Full Bugatti kwa sababu ni ndugu yangu sana, alafu nilikuwa nishamsahau kuba babake. Sio tena pendelea hamna.
Yeah.
Full anatumika kazi nyingi na zinaenda japokuwa aweke kwenye on trending, hivyo ni vya kwao, tusiviongelee hivyo.
Okay.
Ya, Full anatumika vizuri na nimependa kazi yake sana ya Mama Yoyo kwa azidi kupambana, kufocus, God atabless tu.
Neno moja kwa mashabiki wetu wa Vibration TV kwa kumaliza maliza.
Tunamshukuru God kwa sababu tena nimefika kwenye Vibration TV.
Naomba muzidi kuwafuatilia Vibration TV, mtajua kila msanii huyu anaitwa nani, anaitwa nani ko. Msikose kusupport na kusubscribe na kucomment na kulike na kushare kazi zao. God bless.
Kazi zako zinapatikana kwenye channel gani? Jina la channel?
Mkiandika tu New Level Stars basi mnaoa.
New Level Stars.
Yeah.
Basi poa, nimependa sana.
Asante.
Bwana mtazamaji wetu wa Vibration TV, mimi niite Blue Boy, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Behind camera niko na director Say, mimi niite Blue Boy, hapa ni Vibration TV. Kama ulivyomsikia brother yangu kaongea tu mambo mengi, kasema kuhusiana na Wizz Gang pamoja na Huba kutumia idea yake kwenye ngoma yao ya Babu, lakini yeye kuchoka naye akafanya hivyo hivyo, lakini mpaka sasa hivi na K5. Pia akatufungukia vitu vingi kuhusiana na Sister Sabrina, kasema kuwa Sister Sabrina hajaacha mziki, lakini sema tu zile skendo za mtaani mtaani, lakini mambo yakikaa sawa atarudi kwenye mziki. Pia akanitajia wasanii wake watano. Nilichoshangaa tu mimi sikumuona Nyagomeni ndani, lakini hayo mengine tutazidi tu utazidi kutufuatilia sisi Vibration TV, utazidi kuyapata kila itwapo leo. Sina la ziada, niweze kukwambia tu chao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.